Jina lako ndilo lililo kuwepo na lipo, e Mungu. We ukisema ndio, hakuna wezaye kupinga, e Bwana. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, e Mungu.
Yes, ndio.
Yeah. Haleluya. Neema yako, fadhili za kila asubuhi ni nyipya tena, zanifariji moyo niamkapo. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni nyipya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Hallelujah, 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 amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Oh, amen. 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 Hallelujah.
Ni asubuhi tena nyingine, tuingie mbele za Bwana. Hebu paza sauti yako, fungua kinywa chako, mwambie Mungu, isemeshe asubuhi yako, isemeshe asubuhi yako, isemeshe asubuhi yako. Biblia inasema Bwana asubuhi ataisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia. Kumbe asubuhi Bwana anaisikia sauti yako, Bwana anaisikia sauti yako. Baba, asante kwa ajili ya hii asubuhi, asante kwa ajili ya haya majira ya asubuhi, asante kwa kunipa pumzi, asante kwa kuniamsha asubuhi tena. Baba, ninajua asubuhi hii unaisikia sauti yangu. Baba, ninajua asubuhi hii unaisikia sauti ya mtoto wako. Haijalishi amelala wapi, haijalishi anapitia kitu gani, haijalishi amelala njaa jana usiku, haijalishi amelala nje, haijalishi yupo sehemu gani, lakini Baba, unachokisema kimoja, akipaza sauti yake utaisikia, akifungua kinywa chake utamsikia. Haijalishi yuko katika mazingira gani, haijalishi yuko katika maeneo gani, haijalishi jana amepigwa, haijalishi jana amelala akiwa anaumwa, lakini Mungu, ni ahadi yako kwa watoto wako kwamba utakapofungua kinywa chako asubuhi nitasikia sauti yako. Utakapofungua kinywa chako asubuhi nitaisikia sauti yako. Haujasema muda mwingine, unamwambia Daudi, utakapofungua kinywa chako asubuhi nitaisikia sauti yako. Baba, mwanao ninafungua kinywa changu asubuhi ya leo, ninafungua kinywa changu asubuhi ya leo nikikuita, kwa sababu ninajua wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye ngome yangu, wewe ndiye kimbilio langu. Watakapokaa na kunizunguka, watakapokaa na kunivizia, Baba utanitoa katika hiyo mitego, Baba utanitoa katika hiyo mitego. Hayo matanzi walioniwekea ni wewe wa kuweza kuniondoa nayo. Hiyo mitego walioniwekea njiani ni wewe wa kuweza kuniondoa nayo. Baba, kuna mitego ambayo adui ameitega usiku na anaitegemea asubuhi mtoto wake niweze kudondoka. Na mimi asubuhi na mapema, kabla sijaingia kazini, kabla sijaingia kwenye biashara zangu, kabla sijaingia kwenye shughuli zangu, ninajikabidhi mbele zako, kwa sababu kuna mitego ya adui ambayo ameitega usiku, kuna mitego ya adui ameitega katika njia yangu. Ile njia ambayo Baba umeikusudia, ile njia Baba ambayo unahitaji mimi mwanao nipite, adui naye amepanda mapando yake. Baba, asubuhi ya leo ninapaza sauti yangu, kwa sababu katika kupaza sauti yangu kuna malaika wanashuka. Katika kupaza sauti yangu kuna malaika wanakuja kuondoa hiyo mitego. Katika kupaza sauti yangu kuna malaika wanaondoa hayo matanzi. Baba, hao malaika sasa hivi, asubuhi ya sasa hivi, asubuhi ya siku ya leo, hao malaika wakaondoe hiyo mitego, hao malaika wakaondoe kila namna ya kuviziwa katika jina la Yesu. Asubuhi Baba naitakabali, asubuhi Baba naiatamia, ni asubuhi iliyo njema. Nitaziona sifa zako, nitaona ukuu wako, nitaona na kukushangilia wewe Baba. Mchana itakuja nitaishangilia, jioni itakuja nitaishangilia, kwa sababu wewe Baba umeonekana, kwa sababu wewe Baba umekaa na kutembea na mimi. Dhihirika katika maisha yangu, dhihirika katika biashara zangu. Nitakukimbilia wewe kwa sababu kwako kuna pumziko. Nitaamka asubuhi, haijalishi nimelalaje, lakini nitajikung'uta na kuamka asubuhi. Nitakaa malangoni kwako, nitakaa nikikuabudu wewe, nitakaa na kukuangalia wewe. Na Baba, asubuhi ya leo ninasimama nikikuangalia wewe, kwa sababu wewe ndiye msaada wangu pekee, wewe ndiwe kimbilio langu pekee. Sina kimbilio lingine, Sina tumaini lingine. Siwezi kwenda kwa waganga, siwezi kwenda kwa wachawi, siwezi kwenda kwenye mizimu, siwezi kukimbilia nguvu za giza, lakini Baba, ninajua yuko Mungu ambaye ni mkuu kuliko miungu yote. Yuko Mungu anayebadilisha mioyo ya wakuu. Yuko Mungu anayebadilisha moyo wa Koreshi. Yuko Mungu anayebadilisha moyo wa Nebukadreza. Yuko Mungu anayebadilisha mioyo ya wakuu. Yuko Mungu anayebadilisha moyo wa Farao. Kila mkuu aliyekaa mbele yangu asubuhi ya leo, kila mkuu aliyeshikilia kibali changu asubuhi ya leo, Baba ukambadilishe, Baba ukambadilishe, Baba ukambadilishe, Baba akatembee sawa sawa na wewe, kwa sababu Mungu wangu unakaa katikati yangu. Sitatetemeshwa. Mungu utanisaidia asubuhi na mapema. Baba unakaa katikati yangu, Baba unaishi katikati yangu, katika shughuli zangu Baba unakaa katikati yangu, kwa watoto wangu Baba unakaa katikati yangu, kwenye shule na elimu yao Baba unakaa katikati yangu, kwenye afya ya watoto wangu Baba unakaa katikati yangu. Baba ukanilinde, Baba ukanilinde, Baba ukalinde vitu ambavyo mimi nimeshikilia, ukalinde vitu ambavyo Baba umenipa. Ribla doshe krada zabra baba baba rimandeze kranase terebededede jakara baba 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 zopranasa tara baba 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 jikatara baba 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 kora bladose terebezeta ribranose keremezobranisa roprata sakatara baba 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 Jibranuklane seketeri mizibrado kota rabababa keterebebebebe. Emu inene siku yako, kwa sababu Mungu amekupa ahadi, anasema yupo katikati yako. Mungu amekupa ahadi, anasema yuko katikati ya shughuli zako. Mungu amekupa ahadi asubuhi na mapema, anasema nitasimama na wewe, anasema nitakusaidia hii asubuhi, anasema nitakusaidia asubuhi na mapema. Wakati wengine wamelala, wewe umeamka. Mungu anasema kwa sababu umeamka, kwa sababu umeamka nitakusaidia, kwa sababu umetii nitakusaidia. Baba, wasaidie watoto wako walioamka asubuhi ya leo. Baba, wasaidie watoto wako walioamka asubuhi ya leo. Baba, wasaidie watoto wako walioamka asubuhi ya leo. Baba, saidia shughuli zao. Baba, saidia biashara zao. Baba, saidia afya zao. Kila sehemu kwenye uhitaji, Baba wasaidie. Kila sehemu wanapokuhitaji, Baba ukawasaidie. Jabradokradazebraneseterebesa rikadoza pratose ketetetete. Emu tamia hiyo siku yako, emu itamie siku yako, emu tuombe pamoja, itamie hiyo siku yako. Ribladokradaseketezededededede kota ramandeja pratosata kedizobrakatelemezebranosa jibradoketeribradosete marebranasa tatatata ketarababababa ribradokatarama mama jekatarabazoketerebebebe Ribra na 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 na. Yakobo akaamka asubuhi na mapema. Yakobo akaamka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe, akaliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na akaimiminia mafuta juu yake. Yakobo alikuwa ana jiwe ambalo aliliegamia, na kuna kitu kilitokea, akakimiminia mafuta, akakiweka wakfu, kwa sababu kilimpa majibu. Kuna kitu chako asubuhi ya leo unahitaji kukimiminia mafuta. Kuna kitu chako asubuhi ya leo unahitaji kukiongelesha. Ni nini ambacho Mungu anakupa majibu nayo? Ni nini ambacho Mungu amekupa kama chombo kiweze kukusogeza sehemu moja, kiweze kukupeleka sehemu nyingine? Hebu miminia mafuta asubuhi ya leo. Mafuta ni maneno unayomwambia Mungu. Mafuta ni maneno unayoweka wakfu. Kama ni kazi ambayo Mungu amekupa, hebu imiminie mafuta asubuhi ya leo. Kama ni biashara, hebu imiminie mafuta asubuhi ya leo. Kama unatoa huduma, hebu imiminie mafuta hiyo huduma siku ya leo. Itamkie maneno. Itamkie maneno, asije mwivi akawa na kuvizia, asije mwivi akawa na vizia kazi yako. Hemu itakabari asubuhi ya leo, hemu imwagie mafuta asubuhi ya leo, hemu isemeshe asubuhi ya leo kuhusu hiyo kazi yako. Baba, wale ambao wanaenda maofisini asubuhi ya leo, wale ambao wamepata ajira serikalini, Baba ninaweka mikononi mwako. Baba, ninaweka mikononi mwako, njia zao zikawe wazi, njia zao zikawe wazi, njia zao zikawe wazi, njia zao zikawe wazi. Baba, kibali zaidi kwa mabosi wao Baba, kibali zaidi kwenye kazi zao. Popote utakapoingia asubuhi ya leo, watoto wako, nuru yako ikang'ae katika mapaji yako, nyayo zao zitakapoingia katika hizo ofisi Baba, ukawape na kumiliki. Nyayo zao zitakapoingia katika hiyo ofisi Baba, ukawape na kumiliki. Jabrado krana seterebezepro keterebebebebe ribrano satara mama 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 zoprata seketerebeziko ribrana zebrana sota jeprata satata. Hao wafanyakazi Baba wa makampuni binafsi waliopata ajira katika hiyo kampuni Baba, ionekanie hiyo kampuni Baba, waonekanie watoto wako asubuhi ya leo. Wengine wanatembea kwa miguu Baba, katika kutembea wananena, katika kutembea wanaongea na wewe Baba, ukawape kibali katika hayo makampuni. Wengine wanafanya katika mashirika binafsi, wengine wanafanya katika NGOs Baba, waonekanie huko maofisini. Ni mafuta wanamimina ya maneno yao, ni mafuta wanamimina ya maneno yao, ni mafuta wanamimina ya maneno yao. Jebra dokrada zekeshetarababa ribra nasataya mama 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 kota raba baba baba baba. Wengine wako Kariakoo sasa hivi, wengine wako Posta, wengine wako mikoani, wengine wako Dodoma, wengine wako Singida, wengine wako Mwanza, wengine wako Bukoba, wengine wako Mbeya, kila mikoa, kila kanda, wale wafanyabiashara uliowapa kibali katika biashara hizo, biashara zao kazimiminie mafuta, hizo biashara zao kazimiminie mafuta, hizo biashara zao kazimiminie mafuta Baba, hizo biashara zao kazimiminie mafuta Baba, zisiwe kavu, kuwe kuna wateja wa kutosha, kiwe kuna wateja wa kutosha Baba, ukawape mwangaza, ukawape kung'aa. Hata kama kuna biashara 100 Baba, za kwao zikang'ae, hata kama kuna biashara 10 za kwao zikang'ae. Ribladosa kadaya maneza branosa kota raba baba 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 koribra naseteremeze pro korimra nazekete jebra da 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 remandaya mama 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 da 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 da. Hizo biashara zikaonekane, hizo biashara zikaonekane, hizo biashara zikaonekane, hizo biashara zikaonekane, hizo biashara zikang'ae. Kwa utukufu wa jina lako, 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 zikaonekanike Baba. Tunakemea kila chuma ulete asubuhi ya leo, tunakemea kila alaya asubuhi ya leo, wasiweze kula hizo biashara, wasiweze kula hizo pesa, wasiweze kula hiyo mitaji. Nyinyi chuma ulete, mnanisikia? Yuko Bwana wa mabwana ashughulikae na ninyi. Hamtaweza kuigusa hiyo biashara, hamtaweza kugusa hizo kazi, hamtaweza kugusa chochote cha mwana wa Mungu. Mungu yeye mwenyewe ndiye anayelinda, Mungu yeye mwenyewe ndiye anayelinda, ni yeye anayezunguka, ni yeye anayezunguka, anayeyatamia hiyo kazi, anazunguka na malaika wake, anazunguka na jeshi lake. Ribra nasataya baba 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 kota rabra no sekete jebra do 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 dosa ribra daka daya mama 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 shekataya baba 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 rika doze tere mimimime rimandaya mama mama masha kota rabada yozeteke koribra naza baba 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 kota zabra nasekejetere bebebe ribra nasataya mandeje kadaya maso adaya baba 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 kota ramandaya masekete Ribrado kezebra nasataya mashe kote rebe sekataya mande rirarada bado sekete jebrano kara baba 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 rekataya baba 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 medeje prada sataya baba baba baba. Nyayo zetu Baba zimetakaswa na wewe, midomo yetu Baba imetakaswa na wewe, mikono yetu Baba imetakaswa na wewe, asubuhi yetu Baba imetakaswa na wewe. Damu ya mwana wako kondoo iliyomwagika msalabani imenisamea dhambi zangu. Damu yako iliyomwagika msalabani imesamea makosa yetu. Tumehesabiwa haki tena, tumeitwa wana wako tena. Asubuhi ya leo, Jumatano ya leo, tumeitwa watoto wako tena kwa sababu Ya ile damu ya msalaba, kwa sababu ya ile damu ya msalaba imenitakasa na kunikomboa, imenitakasa na kunikomboa.
Yes, Lord. Ratole kolebro satalabro sata.
Baba, asante kwa huu msamaha.
Reketele kontelebro satalabro Rikaba sotolebro satalabro.
Baba, asante kwa kuniita tena mtoto wako. Asante kwa kuniita mwanao tena. Mimi niliyepotea katika dhambi, niliyepotea katika dhambi, umeniita tena, umenisimamisha tena, umenipa nafasi nyingine tena.
Ratele kontelebreke Rikabo satalabro setele sata.
Ninalinua na kulisifu jina lako Baba. Asante hata tunapoenda kulisikia neno lako asubuhi ya leo, tunaomba mkono wako ukapate kwenda kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Basi nipende kukaribisha tena asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa kibali kuanzia saa 12 asubuhi mpaka pale muda wa saa 1 asubuhi tutakapokuwa tunashirikiana tena kuomba, kumwabudu Mungu, kuikabidhi siku yetu ya leo mikononi mwake, tukiamini ulinzi wake uweze kwenda kuwa pamoja nasi, tukiamini tunapoikabidhi asubuhi kama hii, tunamwalika Mungu mwenyewe pekee aweze kuwa pamoja na sisi, na ulinzi wake na nguvu zake ziende na sisi katika wiki nzima hii ambayo tunaikabidhi. Basi fungua na mimi kitabu cha Mathayo mlango wa 14 mstari wa 22 mpaka 27. Biblia yangu inaniambia, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Amen. Unaweza ukaandika title inasema usitoke chomboni. Usitoke chomboni. Asubuhi ya leo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kutafakari maneno haya kwa muda mfupi ambao tunao, na katika somo ambalo Roho Mtakatifu ameliweka ndani yangu ni somo hili ambapo Yesu baada ya kuwahudumia makutano wengi akaona ni vyema waanze kuondoka, na Yesu akawachukua wanafunzi wake akawaambia, tangulieni mbele, tangulieni mbele. Na Yesu akawapa chombo. Biblia inasema Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni. Manake wanafunzi hawakuwa tayari kuachana na Yesu. Lakini Yesu alikuwa na sababu kubwa sana ya kuambia pandeni chomboni. Kwa sababu kwa namna ya huduma aliyokuwa anaifanya Yesu, kama asingewaruhusu wao waweze kwenda, maana yake ule mkutano usingeweza kuondoka. Na Yesu, Biblia inasema akabaki kuaga makutano, na alipoaga kuna kitu kingine alienda kukifanya. Biblia inasema alikwenda faragani, maana yake alikwenda kuomba. Kwa hiyo amewaruhusu wanafunzi wake, amewapa chombo, na wanafunzi wakaingia ndani ya chombo. Katika chombo alichowapa Yesu, Yesu alikuwa ana uhakika kabisa, hata kama mimi sipo, kwa aina ya chombo nilichowapeni, ninaamini hiki chombo kitawafikisheni ng'ambo mnayokwenda. Na wanafunzi wake kwa sababu wanamwamini Yesu hawakubisha, wakapanda katika chombo. Ingawa Yesu hayupo physically, lakini neno lake wapo pamoja nayo. Kwa hiyo Yesu Hakuweza kwenda na wanafunzi wake, lakini Yesu aliwapa neno lake la kwenda nao katika kile chombo. Manake kile chombo kinaonekana ni boti ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho sio boti ya kawaida. Ni boti ambayo Yesu ndiye ameitoa. Inawezekana kulikuwa kuna vyombo vingi sana, lakini Yesu alikichagua chombo kimoja na akaruhusu wanafunzi wake wakae katika hiko chombo. Ngoja nikwambie mpendwa, inawezekana chombo chako ni kazi unayoifanya. Inawezekana chombo chako ni biashara unayoifanya. Inawezekana chombo chako ni kibarua unachokifanya. Kama Mungu ndiye aliyesema ingia ndani ya hicho chombo, amini neno la Mungu kwamba Mungu bado yuko pamoja na wewe. Asubuhi ya leo ninaongea na mtu ambaye inawezekana kazi yako ni chombo na ukiangalia haikupi vile unavyotaka. Kipato unachokipata sio sawasawa na vile matakwa yako yalivyo. Lakini nataka nikutie moyo, kama ni Mungu alikupa hiyo kazi, amini neno la Mungu. Mungu bado hajakuacha. Yesu bado hajakuacha. Bado Yesu yuko pamoja na wewe. Ingawa unakwenda katika bahari, lakini Yesu bado yuko pamoja na wewe. Biblia yangu inaniambia alipokwisha kuaga alipanda mlimani faragani. Alipanda mlimani faragani. Na Biblia inasema alikwenda kuomba. Maana yake ingawa amewaruhusu wanafunzi wake, lakini Yesu alikwenda kuomba. Na Yesu hakujiombea peke yake. Yesu aliwaombea na wanafunzi wake. Yesu aliwaombea na wasaidizi wake. Mpendwa, ninapenda nikutie moyo asubuhi ya leo. Yesu anakuombea. Yesu bado yuko na wewe. Yesu bado hajakuacha. Hata kama haumuoni kwa macho yako, lakini Yesu hukuombea kila siku kwa Baba yake. Yesu kila siku anaugua kwa ajili yako. Ni kwa sababu gani? Wewe ni mwanae, wewe ni mpendwa wake. Sehemu nyingine anasema nimekuita rafiki na sio tena mtumwa. Manake umesogea kwenye hatua nyingine ambayo Yesu anakufikiria wewe, hata kama wewe haujifikirii mwenyewe. Biblia yangu inaniambia waliposogea, Biblia inasema na kile chombo kilipofika katikati ya bahari kinataabika sana na mawimbi. Ingawa chombo alikitoa Yesu, lakini haikumaanisha shetani ataacha kukipiga chombo. Shetani haogopi chombo ambacho Yesu amekupa. Shetani atakujaribu tu. Shetani atakuja tu. Na Biblia inasema shetani kuna mahali alikuwa anawasubiria. Kuna mahali alikuwa anakisubiria chombo kifike. Wakati Yesu anawapa chombo, haumuoni shetani akifanya chochote. Huyaoni mawimbi akifanya chochote. Pale pwani wakati Yesu anawaaga wanafunzi wake, hauoni bahari ikiwa imechafuka. Lakini kuna mahali chombo kilifika. Biblia inasema katikati ya bahari kilipofika. Maana yake shetani aliacha waanze vizuri. Shetani aliacha waondoke na mapambio. Shetani aliwacha waagane na Yesu vizuri, lakini kuna sehemu aliwasubiria. Sehemu ambapo Yesu hayuko tena physically, ila neno lake lipo. Shetani akaanza kuinuka. Wakati umepata hiyo kazi mara ya kwanza, kila mtu alikusifia ofisini. Wakati unaanza kazi, kila mtu alikwambia wewe ndiye mfanyakazi bora. Wewe hatujawahi kuona mfanyakazi anayechapa kazi kama wewe. Hatujawahi kuona mfanyabiashara ambaye biashara imemkubali kwa haraka kama wewe. Wakati unaanza, kila mtu alikusifia. Lakini Ibilisi kuna sehemu alikuwa anakusubiria aanze kuyaleta mawimbi. Sehemu ambapo umekaa mwaka wa kwanza, umekaa mwaka wa pili, umekaa mwaka wa tatu katika hiyo ndoa. Walianza kusema wewe ndio wifi bora, hatuna wifi kama wewe. Kaka yetu amepata mke bora. Lakini mwaka wa kwanza hawaoni watoto, mwaka wa pili hawaoni watoto, mwaka wa tatu hawaoni watoto. Maneno yanaanza kuibuka. Ni kwa sababu gani? Ibilisi hakuogopa kuanza kwako. Ibilisi kuna sehemu alikuwa anakusubiria. Biblia yangu inaniambia mawimbi yakaanza kukipiga kile chombo. Maana upepo ulikuwa wa mbisho, upepo ulikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo mawimbi, ukiangalia mawimbi, nyuma ya mawimbi kuna upepo mkali sana ambao ulikuwa unakipiga kile chombo.
Chombo kikaanza kupigwa, na chombo kilipoanza kupigwa, chombo kikaanza kuyumba, mawimbi yakawa makali, maji yakaanza kuingia katika kile chombo. Wanafunzi wanahangaika, lakini chombo hakizami, ila mawimbi yanaongezeka. Sababu kuu ya kutokuzama kwa chombo ni kwa sababu chombo aliyekitoa ni Yesu. Sababu kuu ya chombo kutokuzama ingawa bahari imechafuka ni kwa sababu hiko chombo kina ulinzi wa Mungu. Kwa sababu hiko chombo kina neno la Mungu. Haijalishi mawimbi yalikuwa makali kiasi gani, lakini chombo hakikuzama. Ibilisi analijua una neno la Mungu katika hiyo huduma. Ibilisi anajua una neno la Mungu katika hiyo kazi. Ibilisi anajua kuna ng'ambo ambayo unahitajika kufika. Mungu amekuweka katika hiyo kazi, hata kama umeanza na mshahara mdogo, lakini Mungu anajua kuna sehemu anakupeleka ng'ambo. Kuna sehemu utafika utasema Mungu na sasa ni Ebeneza. Mungu anajua kabisa hiyo kazi ndio itakayokupa heshima kwenu. Mungu anajua kabisa hiyo kazi ndio itakayokupa heshima katikati ya marafiki zako. Lakini shetani anajua kule ng'ambo mnapoendea atasimama katikati. Shetani ataleta mawimbi mengi utoke katika chombo. Shetani ataleta ushawishi uache hiyo kazi. Shetani ataanza kukwambia ile sauti uliyoisikia sio ya Yesu. Shetani atakwambia Yesu sasa hivi yuko busy na watu wengine mlimani. Nyinyi tokeni kwenye hiki chombo kwa sababu mtazama humu ndani na mtakufa katika humu ndani. Lakini wanafunzi waliendelea kukaa mule mule chomboni, hawakutoka katika chombo kwa sababu walikuwa wanaliamini neno la Yesu kwamba ndani ya hiki chombo kuna usalama. Haijalishi maji yanaanza kuingia, haijalishi mawimbi yanaanza kukipiga chombo, lakini kwa sababu ni chombo tulichopewa na Yesu, hatutoki ndani ya chombo. Ndugu yangu, ukijua kwamba hiyo biashara sio kwa uwezo na akili yako uliipata, hiyo mipango haikuwa uwezo na akili yako uliipata, lakini ni Mungu alikupa na ukaitolea sadaka na ukasema ni sadaka yangu ya malimbuko kuikabidhi kazi yangu, ni Mungu amenipa hii kazi. Usitoke. Usitoke. Kama ni mfanyakazi, usitoke kwenye hiyo kazi, usiiachie hiyo kazi. Haijalishi umepewa barua ngapi za maonyo, haijalishi wamekusema kwamba we ni mvivu kwa kiasi gani, lakini kama unaamini hiyo biashara, hiyo kazi ni Mungu alikupa, usitoke ndani ya iko chombo. Kuna watu wanafika kwenye ndoa wanasema, hii ndoa siwezi tena, maneno ya mawifi yamekuwa ni makali sana, maneno ya wakwe yamekuwa makali sana, maneno ya marafiki wa mume wangu yamekuwa makali sana, mimi ninaiacha hii ndoa nitoke. Sikiliza nikwambie, ni Mungu aliyekuunganisha katika hiyo ndoa, ni Mungu aliyekupa huyo mume katika hiyo ndoa. Kazi ya shetani ni kuharibu na kuua. Usikubali kuharibiwa kwako, usikubali mauti ingie katika ndoa yako. Ni kwa sababu Mungu alikupa huyo mume, kaa katika hiyo ndoa. Biblia yangu inaniambia ilipofika katikati, kuna katikati ambayo ibilisi anakuvizia, kuna katikati ambayo mapepo yanakuvizia, kuna katikati katika maisha wapendwa, majini yanatuvizia. Kuna katikati, kila mtu mwenye chombo chake, kuna katikati ambayo ibilisi anakusubiria. Ibilisi hayuko mwanzoni, ibilisi hayuko mwishoni, ibilisi yuko katikati anakuvizia. Wana wa Israeli wakatoka Misri kwa shangwe, kwa nyimbo. Biblia inasema wakatoka kwa jeuri, wakaimba mbele za wa Misri, wakachukua nguo zao, wakachukua vyombo vyao, wakatoka wakipiga kelele, wakicheza mbele ya Farao. Farao anawaangalia anasema, hawa niliokaa nao miaka 400 wakiwa watumwa wangu, leo wanaondoka kwa shangwe na jeuri mbele yangu. Akasema ngoja niwaangalie. Wakasogea mbele. Waliposogea mbele, katikati yao, katika jangwa na mbele kuna bahari, Farao akaja na farasi wake, Farao akaja na majeshi yake, Farao akachukua wapiganaji wake wote wa Kimisri, wakaanza kuwafuatilia wana wa Israeli. Nyimbo walizokuwa wanaimba wakimtukuza Mungu zikakata walipoanza kuliona jeshi la Farao linakuja. Wakaanza kumlalamikia Mungu, wakaanza kumlalamikia Musa, kwa nini umetutoa Misri ili tuje kufa hapa jangwani? Ni bora ukatuacha. Tunapofika katikati, Ibilisi anainuka. Mara nyingi tunamsahau Mungu, tunaanza kuwaza Ni bora tungebaki bila ajira, ni bora ningebaki bila ndoa, nisingepata haya mateso. Ni kwa sababu gani? Mawimbi yameinuka katikati ya bahari. Lakini Mungu siku zote huachaga adui ajionyeshe na kujitutumua ni mkubwa, ili utukufu wake uweze kuonekana ndani yetu. Alimwacha Farao ajitutumue, akawaangalia akasema, hawa hawana mbinu za kivita, hawa hawana majeshi, hawa hawawezi lolote. Lakini Biblia inasema Mungu aliweka nguzo katikati. Farao hakukaa kuwafikia watu waliokuwa wanatembea kwa miguu na yeye anakuja na farasi. Haijalishi wamekimbia mbele kiasi gani, haijalishi anakuja na vitu kiasi gani, lakini una neno la Mungu ambalo anasema lazima ufike Kanani, utafika Kanani kwa jina la Yesu. Haijalishi mawimbi yanapiga kiasi gani, lakini una neno la Yesu analosema mtafika ng'ambo, mtafika ng'ambo tu. Amini neno la Yesu, utafika ng'ambo. Usitoke kwenye hicho chombo, usitoke kwenye hicho chombo, kaa katika hiko chombo, tulia, liamini neno la Bwana. Musa akasema, kaeni kimya, leo hii mtauona mkono wa Bwana. Leo hii mtauona mkono wa Bwana. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo tu. Akasema hiyo sio fimbo, hiyo ni njia ambayo imefichwa katika fimbo. Piga hayo maji uone kitakachotokea. Rabla dose kredia. Musa akapiga katikati ya mauti, katikati ya uharibifu unaotakiwa kutokea, Mungu akasababisha bahari igawanyike. Mungu akatengeneza njia sehemu isiyokuwa na njia katika maisha. Mungu akatengeneza njia sehemu ambapo haikuwahi kutokea njia. Walikuwa wanavuka na vyombo, Mungu akatengeneza njia, miguu yao ikapita. Katikati ya bahari mambo yanakuwa yanaharibika. Kumbe wakati wanaona hofu, Yesu anatokea katika, wanasema katika wakati wa majira, wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu anawaendea. Yesu alijua hii vita, hofu imeshaingia, hawa watu watafungua mlango na ibilisi atapata nafasi katika hiki chombo. Ni mimi Yesu kwenda kukilinda chombo, kwa sababu imani yao imeshuka, lazima nije kuipandisha tena. Wanafunzi, Biblia inaniambia katika mstari wa 25, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Maana yake tayari walishaingiwa na hofu nyingi kabla ya hawajamuona Yesu. Na Yesu alijua kwamba kwa wakati huu wa majira, wakati wa saa 4, ndipo mharibifu anataka kuja kufanya kazi yake. Kuna nyakati za usiku ambapo muda fulani ndipo maadui hujaga katika ndoto, hujaga usiku kufanya uharibifu. Na sisi kwa sababu tunatambua katika ulimwengu wa roho, kabla tujaanza shughuli zetu, kabla tujaamka katika kazi zetu, na sisi tunasimama na kuvunja kila mipango ambayo imefanyika usiku.
Amen.
Yesu akaja katika wakati wa 4. Yesu akatembea juu ya maji. Katika upepo ule ule, katika mawimbi yale yale, katika shida ile ile, Yesu alikuwa juu ya hizo shida. Katika kudharauliwa kule kule, katika kuambiwa wewe ni mfanyakazi mbaya, katika machukizo yale yale, Yesu anatembea juu ya hayo maneno. Kwa sababu anajua ni wewe ni chombo chake kiteule, hawezi kuruhusu hayo maneno yaanze kufanya kazi ndani yako. Yesu akatembea juu ya mawimbi ambayo yanakipiga kile chombo. Walipomuona wakasema huyu ni Yesu. Hofu ikawaingia, sio kwa sababu ya Yesu. Anawezaje kutembea kwenye mawimbi anachokipiga chombo chetu? Sisi tuko wengi na tunataka kuzama, alafu Yesu anatembea juu ya tatizo ambalo tunalo. Sikiliza nikwambieni wapendwa, katika kila tatizo unalolipitia kuna jina lipitalo juu ya hilo jina la tatizo lako. Kuna ugonjwa unaosema ni ugonjwa ambao ni mkubwa, ni kansa. Kuna jina linalopita juu ya kansa, linaitwa jina la Yesu. Katika umaskini unaosema umaskini huu sijawahi kuuona duniani, ni jina hilo, lakini kuna jina zaidi ya umaskini unaopitia, ni jina la Yesu. Katika utasa unaopitia wanasema huwezi kupata tena watoto, ni kwa sababu lina jina. Kuna jina lipitalo zaidi ya jina la utasa, ni jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asubuhi ya leo nipo kumfariji mtu mmoja. Yesu anatembea juu ya shida yako.
Yesu anatembea juu ya utasa wako. Yesu anatembea juu ya kukosa kwako kazi. Yesu anatembea juu ya hasara yako. Yesu anatembea juu ya biashara yako. Yesu anatembea juu ya watoto wako. Yesu anatembea juu ya tabia yako. Yesu anatembea juu ya addiction yako. Hakuna jina linaloweza kuzidi jina la Yesu, kwa sababu Yesu ni jina lipitalo majina yote. Walipomuona wakapiga yowe. Alafu akawaambia, mstari 27, mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yesu anakuambia asubuhi ya leo, jipe moyo, niko pamoja na wewe, usiogope hayo maneno. Jipe moyo, niko pamoja na wewe, usiogope wanachokisema. Jipe moyo, niko pamoja na wewe, usiogope hiyo hasara. Asubuhi ya leo nenda tena kaweke mtaji tena, kwa sababu niko pamoja na wewe. Hakuna neno ambalo linatupa faraja kama tukiamini Yesu yuko pamoja na sisi. Yeye ndio anayetengeneza njia sehemu ambapo hakuna njia. Yeye ndiye anayetutengenezea barabara sehemu ambapo hakuna barabara. Yeye ndiye anayetupa kuweza kusema hakika tuna Bwana, kwa sababu kwa kufa kwake sisi tumepona. Kwa kufa kwake biashara yangu imepona. Kwa kufa kwake kazi yangu imepona. Kwa kufa kwake watoto wangu wamepona. Kwa kufa kwake afya yangu imepona. Kwa kufa kwake kila kitu changu kilichokaa kwa muda mrefu kimefufuka tena. Sitaogopa ninayopitia. Sitalalamika ninayoyapitia, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Sitasema wengine kwa nini wamefanikiwa mimi sijafanikiwa. Ninajua kuna wakati wangu wa kufika ng'ambo. Ninajua kuna wakati wangu Mungu ameniandalia. Haijalishi nalopitia sasa hivi. Sasa hivi ni imani yangu inatengenezeka. Yesu ananiambia niamini tena. Yesu ananiambia niondoe hiyo hofu. Yesu anasema nimwamini tena, nisitoke kwenye iko chombo. Asubuhi ya leo ninapenda nimshauri ama nimwambie mtu mmoja, Yesu anakutengenezea njia katika iko chombo. Yesu anatengeneza njia katika hiyo shida. Yesu anatengeneza njia katika iko chombo, kitafika salama mbele zake. Haijalishi ni maneno mangapi wanasema, utafika. Petro akajaribu akamwambia, kama kweli ni wewe. Angalia Yesu, Petro bado ana mashaka. Kama kweli ni wewe, niambie mimi nije, nitakuja, nitoke kwenye chombo. Angalia, aliwapa chombo. Petro anataka kutoka kwenye chombo. Shetani haogopi neno ambalo Yesu amekwambia. Shetani anaogopa imani uliokuwa nalo kwenye neno uliloambiwa na Mungu. Narudia tena, shetani haogopi nini umeambiwa kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa, haogopi. Shetani haogopi kuambiwa wewe ni mtumishi mkubwa, haogopi kuambiwa kwako hivyo. Ila shetani anamuogopa mwenye kuliamini neno ambalo Yesu amesema kwenye kile ambacho anakifanya. Uliamini, Yesu anakuambia ni mfanyabiashara mkubwa. Ukiamini ukaanza kufanya, anakuogopa. Petro akalisikia neno, akatoka, akaanza kutembea. Alipoyaona mawimbi, aka lose focus, akaanza kuzama, akaanza kuzama. Ana neno lakini hana imani. Akazama, akatoka chomboni, akazama. Wengi tumezama, sio kwa sababu hatukuwa na neno la Yesu, sio kwa sababu Mungu hajatuambia, lakini kuna muda tulipoyaona mawimbi, imani yetu ikaanguka na sisi tukaanguka. Kuna mtu ambaye anasema huduma imekuwa ngumu kwangu, huduma imekuwa ngumu kwangu kwa sababu sina washarika, sina watu, sina fedha, Yesu ameniacha. Hapana, Yesu anataka imani yako. Yesu anataka imani yako. Yesu anataka imani yako. Endelea kuamini, endelea kuamini. Ingawa ulitoka kwenye chombo, lakini kwa sababu umesikia sauti ya Yesu, endelea kuamini hiyo sauti. Otherwise usitoke kwenye iko chombo, usitoke. Ibilisi anataka utoke kwa sababu anajua imani yako ni ndogo, utazama. Usitoke, usitoke, usitoke. Ikafika muda Yesu akamwona Petro anazama, akaenda akamshika mkono, akamvuta, akamuingiza chomboni. Ingawa mtaji umezama, biashara imezama, lakini kuna mkono wa Mungu asubuhi ya leo kukuvusha tena na kukurudisha chomboni.
Ingawa ulizama katika afya, ingawa ulikata tamaa na Yesu, asubuhi ya leo anasema mkono wangu ni mkubwa, mkono wangu si mfupi, mkono wangu utakufikia. Mungu yuko tayari kukuchukua tena na kukuingiza chomboni tena. Ingawa ulisema Mungu ameniacha, simuhitaji tena, lakini asubuhi ya leo kuna mkono wake amenyosha kukushika wewe uliyezama, akurudishe chomboni tena. Niko tayari kuomba na mtu mmoja asubuhi ya leo ambaye njia yake imesongwa, ambaye amezama, biashara yake imezama, kazi yake imezama, afya yake imezama, watoto wake wamezama, haoni mwanga, anaona giza. Ninahitaji kuomba na wewe asubuhi ya leo kwa hizi dakika chache. Mungu atengeneze njia kwako. Mungu atengeneze ushuhuda kwako. Mungu atengeneze ushuhuda kwako. Usiwe na manunguniko tena, uwe na maneno ya furaha kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila wimbi linalojiinua katikati, kila nguvu ya giza inayojiinua katikati ya mtoto wa Mungu, achia iko chombo, achia iko chombo asubuhi ya leo. Iko chombo sio cha kwako, huna mamlaka nacho. Iko chombo, iko chombo amepewa na baba yake, iko chombo amepewa na Yesu. Achia iko chombo. Ninazungumza na wewe afya, uliyegusa hiyo afya ya huyo mama, uliyegusa afya ya huyo baba, hayo magonjwa ya kurithi, hayo magonjwa mlioyaachia ya kisukari, hayo magonjwa ya kansa, huyu aliyelala katika iko kitanda asubuhi ya leo anayesikiliza hii sauti, huyu aliyekaa katika basi anayesikiliza hii sauti, lakini ndani ya chombo chake kuna mawimbi ameanza kukipiga iko chombo katika afya. Achia hiyo afya, achia hiyo afya huyo mama, achia hiyo afya huyo baba, katika jina la Yesu. Huyo sio wa kwako, huo ni wa Mungu, huyo ni wa Mungu. Mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa. Ingawa alikata tamaa akazama, lakini Yesu asubuhi ya leo yuko tayari kumrudisha tena kwenye chombo. Yesu yuko tayari kumrudisha tena kwenye chombo. Ninazungumza na wale wafanyakazi ambao tayari ameshaandika barua ya kuacha kazi kwa sababu ya maneno yanayofanyiwa hapo ofisini, kwa sababu ya fitina yanayofanyiwa hapo ofisini, kwa sababu ya uchawi yanayofanyiwa hapo ofisini. Nyinyi mnaowasababisha aweze kufanya maamuzi ambayo sio ya kimungu. Wewe pepo uliyekaa katika mawazo yake, wewe pepo uliyekaa katika kichwa chake kuleta mawazo na mipango ambayo sio ya kimungu, achia huyo mtu, achia huyo mtu. Wewe uliyeshika promotion yake, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Kila mtoto ambaye anatamani kufika sehemu katika elimu yake, kufika sehemu katika mahusiano yake, yeyote ambaye asubuhi ya leo ameamka na kuacha kitanda na kusema niko tayari kuomba pamoja na mtumishi, niko tayari kuomba asubuhi ya leo, Mungu akatengeneze njia, hiyo njia ikafunguke sasa, hiyo njia ikafunguke sasa, hiyo njia ikafunguke sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote ambacho ibilisi amekiweka kama mtego, chochote ambacho ibilisi amekiweka kama tanzi, asubuhi ya leo ninazungumza na wewe asubuhi, achilia hiyo kazi, achilia hiyo biashara, achilia hiyo afya, achilia huo mwili kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza inayopiga kelele ndani yake na kusema huyu ni wa kwetu, hatuwezi kumwachilia, huo moto ukaingie ndani yako sasa. Huo moto uanze kuwaka ndani yako sasa. Kila aina za sumu mlizoziweka, kila aina ya uharibifu mliouweka, mkauachilie sasa kwa jina la Yesu. Hizo addiction ambazo zinamfuatilia zozote ziakome kuanzia leo, ziachie kuanzia leo kwa jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi kama umebarikiwa na asubuhi ya leo, unaweza ukatoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo, mtaona kwenye skrini zenu, 0742 2222 82 ni namba yetu ya sadaka. Hakikisha unajiungamanisha na sadaka, kwa sababu ni ibada kamili hii, na ibada hukamilishwa kwa njia ya sadaka. Hakikisha unaachilia sadaka yako kupitia kwenye hiyo namba, na Mungu akubariki. Amen.